Tarani safi.
Ni hafla iliyohitimisha zama za adha ya upatikanaji wa huduma za afya kwa wakazi wa kata ya Mirwa katika kijiji cha Tarani chini jamii ya wakulima na wafugaji wanaoishi hapa.
Tulikuwa tunahangaika sana, hususan wamama wajawazito. Tumepoteza wamama wengi kwa ajili ya huduma hii na watoto. Kwa sasa tunaenda kupata huduma hii. Tunaishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu kutukumbuka sisi wananchi wa Tarani ambao ni wanyonge kabisa kupata huduma hii. Ni muda mrefu sana na ni miaka mingi hatujawahi kupata huduma kama hii, vizazi na vizazi.
Kliniki, kwa sababu kliniki wakina mama wanaenda mbali sana, karibu kilomita 5 kutoka hapa. Kwa hiyo tunafurahi sana kuona zahanati hii ifunguliwe hapa. Tunashukuru sana viongozi wa ngazi za juu kutuletea kitu hiki.
Wakina mama tulikuwa tunapata shida, tunapata tabu ya kubebwa kupelekwa kwenye hospitali ya wilaya ya Butiama. Kwa mantiki hiyo, namshukuru sana Mama Samia, azidi kutuboreshea huu mradi wetu wa zahanati yetu.
Mganga mfawidhi wa wilaya ya Butiama Dr. Nangi William Nangi anasisitiza matumizi sahihi ya huduma za afya kwa wanakijiji, huku diwani wa kata ya Mirwa Wile Brown Nyamtiga akieleza matumaini yake katika utoaji wa huduma kwa wakazi wa kijiji cha Tarani.
Sasa wananchi, leo tarehe 8 mwezi wa 10 2024 zahanati ya Tarani inaanza kutoa huduma rasmi. Ni siku itakayokumbukwa, pamoja na kwamba imeanza zahanati yenye jengo moja. Miaka inayokuja kuna siku nitakuja hapa nitakuta kuna majengo mengi, Lakini historia yake inaanzia tarehe 1, tarehe 8 mwezi wa 10 2024.
Mengi. Leo.
Nitoe rai kwa wananchi wa Tarani na vitongoji vyote vinavyozunguka hapa kwamba tumieni kituo hiki kupata huduma bora za afya ambazo ni thabiti. Najua kabla hapa mlikuwa mnahangaika kutafuta huduma pengine kule kwa Sangoma sina wapi. Mimi nawashauri njoni mpate huduma hapa. Tumeleta wataalamu ambao wamesomea na wako tayari na wana mioyo ambayo wako committed, wako tayari kufanya kazi na wananchi wa Tarani.
Wananchi hawa leo hii wanaimba wimbo wa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi alivyokwenda kuwatua mzigo. Serikali ya awamu ya sita ni sikivu na hakika leo hii hawaendi tena Buhemba, hawaendi Magunga, hawaendi Rwamkoma, hawaendi Bumangi wala hawaendi Tiringati. Wote watatibiwa katika zahanati hii ya Tarani. Na kama nilivyokuambia, wingi wa watu hao, watu 7,000 na zaidi, wote walikuwa wanategemea kwenda nje ya Tarani. Lakini leo unaona mara moja wameanza, wamepanga foleni pale. Huyu anasema mtoto anaumwa malaria, yule mwingine anasema jamani, jino limeniuma leo ni siku ya tatu, sikuwa na mahala pa kwenda. Haya, mimi diwani nimekwenda pale, nimeongea kichwa kinaniuma, nimepewa dawa za maumivu. Ni jambo la kufurahisha sana.
Baadhi ya wadau wa maendeleo wanapongeza jitihada za serikali huku wakihimiza wananchi kukitumia kituo hicho kwa ajili ya afya zao.
Haya yote yametendeka kulingana na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndiyo maendeleo haya tunafurahia kama chama.
Kwa serikali ilichokifanya kwa kijiji hiki tunaipongeza sana. Kwa hiyo endelee kutuona wanatarani ni watu muhimu ambao tuko ndani ya Tanzania, itupe huduma za wananchi jinsi inavyotakiwa.
Kama vipimo havipo hapa vikubwa vya kuweza kupima, kama DMO alivyoshauri, tunapata rufaa kwenda kwenye hospitali ya wilaya na kwenda kupata vipimo vilivyo sahihi. Kwa hiyo utakuwa umeugua, lakini unaelewa kabisa kinachokuumiza ni kipi kuliko kwenda kwa mganga wa kienyeji.
Zahanati hiyo ni ya tatu katika kata ya Mirwa ikikusudia kutoa huduma za afya mama na mtoto na ushauri wa masuala ya uzazi, ikiwa ni mpango wa serikali wa kuendelea kuboresha miundombinu kwa ajili ya wananchi.